Yesu asifiwe. Nitakwenda kuimba kidogo.
I will sing briefly.
Haleluya.
Amen.
Muda wetu uko sawa, tunamshukuru Mungu
We thank God our time is good for giving us grace.
kwa kutupa neema. Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Hey Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Yesu, Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Hey Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Yesu, Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Kwa mkono wako ulinivuta, kwa huruma yako uliniita. Kwa mkono wako ulinivuta, kwa huruma yako uliniita. Njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Msalabani nilisogea, dhambi nikasamehewa. Msalabani nilisogea, dhambi nikasamehewa. Hey Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Yerusalemu milango kuu, na ndani yako nitaimba. Mkono wako uwe tayari milele mimi kunisaidia. E Bwana, mimi ninatamani wokovu wako ndani yangu, na sheria zako ni za furaha, hukumu zako ni za haki. Waliojifanya kuwa hodari wameangamia, hawako tena. Waliojifanya kuwa hodari wameangamia, hawapo tena. Hey Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Yesu, minakupenda, maana kuna kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wanampenda Yesu? Haleluya.
Jesus.
Najua sote tumempenda Yesu.
I believe we all love Jesus.
Ndio kwa maana tumefika mahali hapa.
That is why we came here today.
Mimi napenda kuimba sana.
I love to sing a lot.
Hiyo ni kipaji cha ndani ya nyumba yetu.
That is a gift in my household.
Mzazi wangu alikuwa anapenda kuimba sana.
My parents love to sing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akatuachia hata hicho kipaji sisi watoto.
And my father left us this gift.
Naona hata na wajukuu wake wanapokea kipaji hicho.
Even his grandchildren have received that gift.
Haleluya, mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku kubwa, siku njema Bwana ameandaa kwetu.
Today is a good day the Lord has prepared for us.
Haleluya.
Amen.
Leo tunaingia ni mwezi wa 6 tariki 2.
Today is June 2.
Haleluya.
Amen.
Na mwezi wa 6 ni mwezi ambao ni mwezi wa neema.
And the month of June is the month of grace.
Haleluya.
Amen.
Maana tunagawa mwezi mwaka mara mbili. Bwana Yesu atusaidie.
Tunagawa mwaka mara mbili. Mwaka unakatika mara mbili. Mungu ametusaidia katika miezi 5 6 iliyopita, tunaingia katika mwezi ingine 6 inabakia tumalize mwaka. Ndio kwa maana mimi nasema ni mwaka, ni miezi ya neema inayobakia sasa. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Nataka uikae katika mkao mzuri wa kusikia neno la Mungu ili usitoke vile ulivyokuwa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Bila kuponda muda jamani, tutakwenda kusimama na tutakwenda kusoma neno la Mungu.
Without wasting time, we'll stand and we'll read the Word of God.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Tutafungua vitabu vyetu Biblia
We'll open our Bible
na tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume
and read from the book of Acts.
sura ya kwanza mstari ule tu wa 8:1.
Acts chapter 9, chapter 1, verse 8.
Na msomaji wa pili atachukua Yohana wa kwanza
And our second reader will take 1 John chapter 5,
5 6 hadi 12.
6 to 12.
Hapo ndio kutakuya maneno tutazungumzia siku ya leo.
That is where our word will be today.
Matendo 1 mstari 1 tule wa 8 tu.
Acts chapter 1.
Na Yohana wa kwanza sura 5 6 hadi 12.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi yangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen.
Tunasoma Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 6 hadi 11.
Ndiyo.
Inasema hivi: huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu.
Yes.
Na watatu hawa hupana kwa habari moja.
Yes.
Tukipokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi.
Yes.
Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba ameshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amefanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakumwamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda kujifunza neno fupi leo
Today we'll learn a short word
ambayo inayosema ushuhuda.
that says testimony.
Amen.
Amen.
Ushuhuda.
Testimony.
Tutakwenda kuangalia katika pointi yetu ya kwanza,
We'll examine our first point
tutakwenda kupata maana mbili ya ushuhuda.
and we'll find two definitions of a testimony.
Maana tunasikia ushuhuda,
For we hear testimony.
maana Biblia inatuambia kwamba
The Bible tells us
hii ilikuwa ni agizo
that this was an instruction
ambao Yesu Kristo
that Jesus Christ, after the resurrection,
kisha ufufuo akawaagiza wanafunzi ama mitume,
he gave to his disciples,
mwende na mkishapokea ile nguvu
go, when you receive that power,
mtakuwa washuhuda wangu.
you be my witness.
Amen.
Amen.
Na ushuhuda huo mtaanza kuushuhudia Yerusalema,
And this testimony, you will begin to say it in Jerusalem, in Samaria, in Judea,
Samaria, Yudea na katika miji yote ya ulimwengu.
and in all the world.
Mtakwenda kushuhudia.
You will testify.
Amen.
Amen.
Na tunakwenda kuona buku yetu ya pili
In our second book,
inakwenda kutuambia kwa ajili ya ushuhuda
it speaks about testimony
ambao Mungu mwenyewe anakwenda kumshuhudia Yesu.
that God himself testifies of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yake A itakuwa mbili, maana mbili A na B. Ushuhuda
Testimony
ni mabadiliko ya kiroho
is a spiritual transformation
inayoonekana kwa nje
that is seen outwardly for believers who recognize
kwa mwamini anayetambua kwamba ni kwa wema wa Mungu.
that it is by the goodness of God.
Amen.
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 Hiyo ni jambo ya kwanza inasema juu ya ushuhuda.
That's the first thing about testimony.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa mwamini anayetambua kwamba
It's for a believer who recognizes
hivi niko ni
the neighbor to help you.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Hii B yake inaonyesha kwamba ni kutangaza sasa ama kueleza matendo makubwa ya Mungu
The second point speaks about proclamation, proclaiming of the good works of God, what he does for you
anayekutendea kupitia watu ama yeye mwenyewe kukusaidia.
through people or through himself.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Hiyo ndiyo maana mbili ya ushuhuda.
Those are the two meanings of testimony.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kuingia na pointi yetu ya pili.
We'll go with our second point.
Haleluya.
Amen.
Aina za ushuhuda.
Types of testimonies.
Kuna aina mbili ya ushuhuda.
There are two types of testimonies.
Katika somo letu tunasikia jinsi neno la Mungu linasema katika Yohana.
In our teaching, we hear what the Word of God says in John.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Tunasikia Yohana iko nasema kwamba wa kwanza,
First John says,
tukisoma hapa inasema naye Roho ndiyo ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
when we read here, the Bible says, for the Spirit testifies, for the Spirit is the truth.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunakwenda kuona aina mbili za ushuhuda.
Here we see two types of testimonies.
Ya kwanza ni ushuhuda katika Roho.
The one is the testimony in the Spirit.
Ushuhuda katika Roho.
It is the testimony of the Spirit.
Amena.
Amen.
Huyu ushuhuda ni ushuhuda ambao Roho mwenyewe anakwenda kukushuhudia
This testimony is the one that the Spirit himself testifies that you are the child of the living God.
kama wewe uko mwana wa Mungu aliye hai. Ni Roho mwenyewe anakwenda kukutengeneza na Roho mwenyewe anakwenda kukushuhudia, na wewe peke yake unakwenda kushuhudia kile kiko ndani yako.
It is the Spirit of God himself who helps you, and he's the one who testifies. And your heart also testifies what is within you.
Ni ushuhuda wa Roho.
It is of the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikupe mfano kidogo.
Let me give you an example.
Wakati mtu akikosa, ndani yake munakuwaka mashaka, anapoteza ile confidence, hawezi kuwa na ushuhuda wa kusema vizuri kwa sababu kuna kitu kinapotea ndani yake.
When one does something wrong, in them they'll have something that tells them. They lose confidence. They will be convicted.
Hata anaweza kusimamishwa na kuongea ukweli, hataweza kuongea kwa sababu kuna kitu ambao kinapotea ndani yake.
Even when they stand to say something, it'll be impossible because there's something that is lost.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Tunakwenda kuona hii ushuhuda wa Roho ni ushuhuda wa Mungu peke yake, anakushuhudia ndani.
We see the testimony of the Spirit. It is God himself that testifies.
Neno la Mungu peke linakushuhudia katika roho yako, kama kweli wewe unalishika ili neno.
The Word of God itself testifies with your spirit. If truly you have held on to it.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Tunakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Waroma 8:16.
We read the Word of God in Romans 8:16.
Biblia yangu inasema Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu, kama sisi tuko wana wa Mungu, basi tu warisi wa mbinguni.
My Bible tells me the Spirit himself testifies along with your consciousness that we are the children of God or inheritors of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo unakwenda kuona ni Roho Mtakatifu peke anakushuhudia, na wewe unakwenda kujishuhudia.
Here you see that it's the Spirit of God that testifies. And you can also testify.
Na ndio kwa maana ukisikia watumishi wa Mungu wanasimama wanasema mimi niko mtumishi wa Mungu, hiyo siyo kiburi, hapana.
That's why when servants of God stand and they say, I'm a servant of God, that is not out of pride, but it is a testimony occurring in the heart,
Ni ushuhuda ambayo unafanyika ndani ya moyo wako wewe na Roho Mtakatifu, kisha unafika kutamka.
along with the Spirit that is being proclaimed.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unasema mimi niko mwana maombi.
You say, I'm someone who prays.
Haleluya. Mimi niko muimbaji.
You say, I am a singer.
Roho anakushuhudia kweli wewe ni mwimbaji.
And the Spirit testifies truly.
Mimi niko muhubiri. Roho inakushuhudia kweli uko na ubiri.
You say, I'm a preacher. And the Spirit testifies, I am a servant of the living God.
Mimi niko mtumishi wa Mungu aliye hai. Ina maana mimi ninamwakilisha Roho Mtakatifu.
It means that you put God first.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana inasema kwamba Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu.
Amen. That's why it says, the Spirit himself testifies along with our spirit.
Kama sisi tuko wana wa Mungu, basi tunamwakilisha Mungu peke yake.
If we are the children of God, then
Tuko warisi wa mbinguni.
we are inheritors of heaven.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Nisikie makofi ya watu wanawakilisha Roho Mtakatifu mahali hapa.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni ujasiri wa Roho Mtakatifu unakupatia kuongea na ujasiri, unakupatia kusimama na ujasiri, maana kuna Roho Mtakatifu inakushuhudia.
It is the confidence of the Holy Spirit that allows you to speak with boldness, that allows you to stand in confidence, for there is the Holy Spirit upon you.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Haleluya kanisa la Bwana.
God help us.
Haleluya kanisa la Bwana.
God help us.
Watoto wa Mungu mupo?
Amen.
Naongea na mtu hapo kabisa.
Am I speaking to somebody here?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo aina ya kwanza ya ushuhuda.
That's the first kind of testimony.
Ni ushuhuda katika Roho.
It's the testimony of the Spirit.
Amen. Na unashuhudiwa na Roho Mtakatifu.
Amen. And you're testified by the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Ushuhuda wa pili ni ushuhuda ambayo unaoonekana kwa nje, yaani ushuhuda wa vitendo.
The second one is the testimony that is seen on the outside.
Through your actions or through the flesh.
Ushuhuda katika mwili. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Maana Roho wa Mungu anatumika na mtu na hatuwezi kumtambua huyo Roho kama iko ndani yetu.
For the Spirit of God works with man. You might not see this Holy Spirit,
Anaonekana sasa kwa mwili.
but He is manifested in the flesh.
Mwili unaanza kukamilisha ile kazi ambayo iko ndani yako, ile ushuhuda ambayo uko ndani yako.
The flesh begins to fulfill the work that is within you, that testimony in you.
Bwana Yesu atusaidie, mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Ni ushuhuda wa vitendo, mienendo na wa maneno.
It is the testimony of your works, of your sayings, and your ways.
Amen. Ndio ushuhuda huyo wa pili.
Amen. That's the second testimony.
Hapa kuna kuja swali.
Here there is a question.
Haleluya. Kunakuja maswali matatu.
The three questions.
Ni vitendo gani unayofanya mbele ya watu
What kind of actions do you perform among people
ambao vinakwenda kukushuhudia gisi uko ama vinashuhudia Mungu?
that establish your character? Amen.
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 Swali ya pili, ni vitendo gani, ni mwenendo gani unayotembea mbele ya watu
The second way is, how do you carry yourself with people
ambayo inakukamilisha ushuhuda wako?
that fulfills your testimony?
Swali ya tatu inasema, ni maneno gani ambayo unakayo yasema mbele ya watu
And what words do you say among people
ambayo itakamilisha ushuhuda wako?
that will fulfill your testimony?
Hizi ni swali tatu ambazo mtu wa Mungu ama muamini wakati anapoanza kuelezea matendo makubwa ya Mungu ama wakati anapoishi hapa duniani, anaomba sasa kuanza kufikiria ni maneno gani ambayo nitakwenda kuyasema ili ushuhuda wangu uwe sawa.
These are three questions that a believer, when they begin to tell of the goodness of God, or as they live here on earth, they're asked to think these thoughts. What kind of things can I say for my testimony to be good?
Ni mwenendo gani ambao nitakaotembea ili niujenge ushuhuda wangu sawa.
What ways do I walk in for my testimony to be good?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ni vitendo vingapi gani ambao nitakaovifanya ili nionekane ninafanya ushuhuda mzuri?
And what deeds can I do for my character to be built?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Hivi vyote vinaonyesha kwamba mbele ya mtu kushuhudia, anaomba Roho Mtakatifu amshuhudie.
All these reveal that before testifying, the Holy Spirit has to testify.
Haleluya. Na wakati Roho Mtakatifu anakushuhudia, unakuya na mwana, una ushuhuda mzuri ndani yako.
And when the Spirit testifies, you have the Son and you have the good testimony within you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Tuko tunafundisha, hatuhubiri. Haleluya.
Amen.
Yeah. Tunakwenda kuona
We see
Zaburi ya Daudi.
in Psalms, the Psalm of David.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 34 1-3. Biblia inasema kwamba nitamuhimidi Bwana kila wakati.
The Bible says, I will praise the Lord every time.
Haleluya.
Amen.
Nitalihimidi jina lake kila wakati.
I will exalt his name always.
Sifa zake zitakuwa kinywani mwangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu.
In the Lord my heart will rejoice.
Wanyenyekevu watasikia, watafurahi pamoja nami.
Amen.
Amen. Amena.
Amen.
Amena, kanisa la Bwana.
Amen.
Unakwenda kuona hapa huyu mtunga Zaburi Daudi anaanza sasa kuonesha ile matendo makubwa ya Mungu.
You see here the psalmist, he began to reveal the goodness of God.
Anaanza kuyatamka.
He starts to speak the goodness of God, saying, I will lift up the name of the Lord.
Anasema nitalihimidi jina la Bwana. Nitamtukuza Bwana.
I will serve God.
Nitakwenda kutangaza matendo makubwa ya Bwana.
I will proclaim the goodness of God.
Nitajivunia Bwana.
I will boast over my Lord.
Bwana Yesu atusaidie. Na nitalisifu jina lake.
Amen. And I will rejoice over his name.
Nitamtukuza huyu Bwana.
I will praise him.
Na watu watakwenda kufurahi.
And people will rejoice.
Watafurahi pamoja nami kwa sababu ndani yangu munakuja ushuhuda, maana muna mwana iko ndani yangu.
They will rejoice with me. For in me is a testimony. For there is the Son who is within me.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Daudi anakwenda kukupatia principle ya kanuni ya ushuhuda, kuzitangaza sifa za Mungu, kuzihubiri ushuhuda wa Bwana, kutangaza matendo makubwa ya Bwana, ili watu wafike kumjua huyu Bwana wa mbinguni.
David gives you a principle of the foundation of testimony, to proclaim the glory and praises of God, to preach the praises of God, to proclaim the good works of God, so people can arrive to know the God of heaven.
Bwana Yesu Atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuangalia tena Zaburi ya mia ishiri, makumi nne na 45 5 7.
We'll see in Psalms, Psalms 45, 5 to 7.
Biblia inasema kwamba nitafikiri fahari ya utukufu wa adhama zako na matendo yako yote ya ajabu.
The Bible says, Amen.
Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Watasimulia juu ya ukuu wako na wema wa wingi wa uzima wako. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi zote zinakwenda kukupatia mwelekeo mzuri wa kwenda kumshuhudia Mungu.
All these give you a good direction to testify to God.
Maana tulisemuliwa kwamba ushuhuda ni kitu kinafanyika ndani ya roho, mabadiliko inafanyika kisha inatoka nje.
For we were told that a testimony it's something, is a transformation that happens inwardly, and then it is manifested outward.
Tukasema ya pili, maana huyu ushuhuda huyu ni kutangaza matendo makubwa ya Mungu, ni kutangaza ukuu wa Mungu ili watu wafike kumjua yeye Mungu aliye hai.
And the second point we said, testimony is proclaiming the good works of God. It's proclaiming the goodness of God. So people can arrive to knowing the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo ushuhuda huo.
This is a testimony.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona characteristic ya ushuhuda,
We see the characteristics of testimony, the trait of testimony.
tabia za ushuhuda, Ama tunaweza kuangalia ni kama tunaweza kusema kama ni kanuni tatu, kama Bwana Yesu atusaidie.
Or we could say the nature. May God help us.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuziangalia katika Timotheo wa pili 1:8.
Here we'll see in Timothy, 2 Timothy 1 to 8.
Hallelujah. Inasema, basi msione haya ushuhuda kwa kushuhudia juu ya Bwana wetu, wala juu yangu mimi mfungwa wake. Badala yake shiriki pamoja nami katika mateso kwa ajili ya Injili kwa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Sikiliza kanisa.
Listen, church.
Hapo unakwenda kuona
Here we see
hivi vitu hapa tunasema characteristics za ushuhuda
these traits of testimony.
zinakwenda kutuambia kwamba kazi ya ushuhuda ni watu wafikie neema.
They tell us that the works of testimony is for people to arrive at the place of grace.
Ni watu wasikie neema ama nguvu ya Mungu ikiwagusa
For people to feel the power of God touch them through testimonies.
kupitia ushuhuda. Hapa inakwenda kuonekana kwamba ni injili tosha ushuhuda.
Here it is revealed that it is the gospel in itself, testifying of God.
Kusimama kumshuhudia Kristo ni injili tosha.
It is great gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana Paulo anawaambia Timotheo, iko na kwenda kusema naye, usisikilie haya injili ya Yesu.
That is why Paul tells Timothy, speaking to him, he says, do not be ashamed of the gospel.
Usisikilie haya kusimama na kutangaza Kristo.
Do not be ashamed of standing and proclaiming Jesus.
Usisikie haya kutembea na kuambia watu habari za Kristo.
Do not be ashamed of evangelizing Jesus.
Usisikie haya kusimama madhabahuni na kulisifu jina la Kristo, kwa sababu hiyo ushuhuda unafanya ni injili iokoayo.
Do not be ashamed of standing on the altar and praising Jesus. For that testimony, it is the gospel that saves.
Haleluya. Haleluya. Ni nguvu ya Mungu iokoayo.
Amen. It is the power of God that saves.
Ni nguvu ya Mungu iponyayo.
It is the power of the Lord that heals.
Ni nguvu ya Mungu itakasayo kupitia ushuhuda wako.
It is the power of the Lord that sanctifies through your testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sikiliza kanisa.
Listen, church.
Katika ushuhuda kuna kumshukuru Mungu.
In testimony, there is thanking God.
Hiyo ndio characteristic ya ushuhuda.
That is one of the traits.
Katika ushuhuda kuna kumsifu Mungu.
In testimonies, there is praising God.
Hiyo ni ingine characteristic ya ushuhuda.
That's another trait of testimony.
Katika ushuhuda kuna kumtukuza Mungu.
In testimonies, there is lifting up God's name.
Kuna kumwabudu Mungu.
There is worshiping God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna mfanya mtu hajue matendo makubwa ya Mungu.
And it makes one reminisce of the goodness of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Nisikie makofi ya watu wenye ukoka.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maana Yesu akamwambia, aseme mkisha kupokea nguvu, ile haya yote itatoka.
That's why Jesus said, after you receive that strength, that shame will be removed.
Mtakwenda kunishuhudia sasa, kuanza Yerusalema nyumbani kwenu, kuanza mitaani kote mutatembea, kuanza katika mahali pote mutaenda.
And you will testify, starting in Jerusalem, your home, starting everywhere you will go, starting everywhere I will send you.
Haleluya.
Amen.
Matendo yenu, mwenendo wenu, tabia zenu, maneno yenu yatakwenda kunishuhudia.
Your actions, your ways, your character, and the things you say, they will testify of me.
Mionekano yenu yatakwenda kunishuhudia.
Your appearance will testify.
Nisikie makofi ya watu waliookoka ambao wako mahali hapa watakaotangaza ushuhuda katika jina la Yehova Kristo.
Let me hear the claps of those who are saved, that are here in this place, that will proclaim a testimony in the name of Jehovah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme roho ambayo tulipewa hawezi kututia woga.
He said the spirit we were given is not the spirit of fear, but it's the spirit who gives us testimony, strength and boldness to proclaim Jesus Christ.
Ni roho wa kutupa ushuhuda, nguvu na ujasiri wa kumshuhudia Kristo. Haleluya.
Amen.
Hata Bwana akupatie ushuhuda katika miezi hii tunaenda kwa jina la Yesu Kristo.
May God give you a testimony in these upcoming months in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Bwana atengeneze ushuhuda wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
May God fix your testimony in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunakwenda kuona pointi yetu ya nne.
Our fourth point we see,
Amen. Hii pointi ya nne ni faida za ushuhuda.
this fourth point is the benefit of testimony.
Amen.
Amen.
Tunaipata katika Yohana 19:35, 19:35.
We find this in John 19:35.
Inasema kwamba yule aliyeona ametoa ushuhuda na ushuhuda wake ni wa kweli. Yeye anayejua kwamba anasema ukweli na kushuhudia ili ninyi mupate kumwamini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pointi yetu ya nne tunasema
Our fourth point we said it is the benefit of testimony.
ni faida za ushuhuda. Amen. Hii habari ni habari ya askari
This is the story of a soldier.
wakati msalaba wa Yesu, Yesu alipoangikwa na akakufa.
When Jesus was crucified and he died.
Amen.
Amen.
Mmoja akachomoka akakuta Yesu amekufa tayari.
One man came and saw Jesus had already perished.
Kisha akachukua mkuki akamchoma.
And he took an arrow and he pierced in him.
Akaona mtu amekwisha kufa, lakini maji na damu vinatoka.
And he saw that this man was dead, and yet blood and water was coming.
Huyu akaona akashuhudia ukweli kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
And he testified truly that Jesus is the Son of God.
Haleluya.
Amen.
Akashuhudia ukweli na akaenda kuambia watu, aseme jamani, kweli huyu ni mwana wa Mungu aliye hai, ili watu wafike kuamini Kristo.
He witnessed the truth. And he went to tell the people that truly he is the Son of the living God. So people can believe him.
Wakati mtu anashuhudia ushuhuda wa kweli, kwanza anakwenda kukonvinsi watu ili wafike kumwamini Kristo, waamini ile jambo anaisema na wafike kumwamini Kristo.
When one testifies a true testimony, first they persuade people to come to the place of believing in Christ, to believe in the testimony, and to believe in Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Faida ya ushuhuda ya kwanza, haleluya, ni kutia watu mioyo ili wafikie neema ya Mungu.
The benefits of testimony. Amen. Is giving people hearts so they can reach the place of grace.
Amen.
Amen.
Faida ya kwanza ya ushuhuda, unaposimama hapa kumshuhudia Kristo, unaposimama hapa kuimba, unaposimama hapa kutangaza matendo ya Mungu aliye hai, faida yake ya kwanza
The first benefit, when you stand to testify of goodness of God, when you stand to sing, when you stand to proclaim the goodness of God, the first benefit
ni kutia watu moyo.
is you encourage people.
Amen.
Amen.
Ili wafikie neema ya Mungu.
So they can arrive to the grace of God.
Haleluya.
Amen.
Ni kutia watu moyo, wale wanaovunjika moyo, wale wanaoona mioyo inahuma na mateso na matatizo ya ulimwengu.
As you encourage people, those who have been broken, those who are hurting by the troubles of the earth, when one hears one's testimony, they are encouraged and strengthened for that testimony will cause them to believe in Christ.
Mtu anaposikia ushuhuda wa mtu anasikia kutiwa moyo na nguvu, maana ule ushuhuda utamfanya yule mtu kumwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni ushuhuda ambao unatoka ndani ya Roho na ulipitia kwa matendo ambao vitu uliopitia, una uhakikisho kabisa, kwa sababu uliona, uliyapitia na ukayasimulia.
Because it is the testimony that comes from the Spirit and the things that you went through. You have true assurance because you went through it, you passed through it, and you overcame it.
Haleluya.
Amen.
Watu wanakwenda kutiwa moyo kupitia ushuhuda.
And people are encouraged through the testimony.
Faida ya kwanza ya ushuhuda.
The first benefit of testifying.
Na hivyo hivyo unaweza kuvunja mtu moyo kupitia ushuhuda
And in the same way, you can discourage one man by your testimony
kama usipoangalia vizuri.
if you don't well examine yourself.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Ya pili. Faida ya pili ya ushuhuda.
The second benefit of testimony.
Ushuhuda
Testimony,
unakuja kwa kujenga imani ya mtu.
it comes to build another's faith.
Ya pili, inajenga imani.
Amen. It builds faith.
Kwa sababu dunia kuna vitu vingi mtu iko napitia.
For this world, there are many things you'll go through.
Wako wengi ambao wanateswa na shida za ulimwengu.
Many people are troubled by the sufferings of the world.
Wanapokuja mbele za Bwana wanatamani watiwe moyo, wanatamani washuhudiwe matendo makubwa ya Mungu itakayo kuwatia moyo, itawajenga imani,
When they come before God, they seek to be encouraged. They seek to witness the good things of God that will encourage them and build their faith.
itakayo kuwaganga imani yao iendelee mbele kupitia maneno ya yule anayeshuhudia.
That will build their faith to keep going forward through the words of one who testifies.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mwingine unaweza kumkuta yuko ndani ya kanisa, anakuja analia, analia kwa Mungu, hataki hata kuambia mtu habari zake.
Someone else, you'll find them in the church. They come weeping. They weep to God, not wanting to tell others their troubles.
Maana kuna wakati aliambia watu, wale watu hawakumpatia msaada.
For there are times they told people, and yet those people were not helpful.
Lakini anapokuja mbele za Bwana anataka kusikia kutoka kwa Bwana kupitia wewe unayeshuhudia.
But when they come before the Lord, they want to hear from God, from the one who testifies.
Maana aliye na Kristo, aliye na mwana ana ushuhuda.
For he who has the Son has a testimony.
Anataka kupata kitu kitakacho kumfariji, anataka kupata kitu kitakacho kumsaidia, anataka kupata kitu kitakao kujenga imani yake ili aendelee mbele katika imani ya wokovu.
And they seek to receive something that will encourage them. They seek to receive something that will help them. They seek to receive something that will build their faith so they can persevere in their faith.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa.
Amen.
Naongea na watu hapa jamani, mpige Yesu makofi ya shangwe.
Am I speaking to somebody here? Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ushuhuda, faida yake ya pili, inakwenda kujenga imani ya mtu, inakomaza imani ya mtu.
Testimony. The second benefit, it comes to build your faith. It builds your faith.
Mtu anasema jamani, kama ndio hivi huyo anashuhudia, hata na mimi nilikuwa natafuta kwenda kubafumu.
One can say, if this person testifies the truth, even though I tried to go to witch doctors, I will just go to Jesus.
Hapana, mimi naendelea kwa Yesu kabisa, nangangana kwa Yesu kwa sababu huyu alikuwa mautiuti, Mungu alimponya.
I will hold on to Jesus because this one was about to die, God healed them.
Huyu alikuwa hivi, Mungu alimtendea.
This one was in this circumstance, God helped them.
Huyu ndoa yake ilivunjika, lakini anashuhudia anakuwa vizuri.
This one's marriage was broken, but they're testifying the goodness of God.
Huyu alifanyika hivi, lakini sasa anakuwa sawa.
Something happened to this person, but now they're good.
Anakwenda kusikia ule ushuhuda, hata kama imani ilikuwa inaanza kuvunjika, anasikia kutiwa moyo katika imani, anasikia kuendelea na kung'ang'ania Yesu tena.
They hear the testimony. Even though their faith was wavering, but they are encouraged in faith. They feel continuing to hold on to God.
Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. Amen.
Haleluya. Hiyo ndiyo maana ya pili ya ushuhuda.
That's the second meaning of testimony.
Amen.
Amen.
Ya tatu
The third,
ni injili tosha
it's the good gospel
inayoleta watu kwa Yesu.
that brings people to God.
Haleluya.
Amen.
Ni injili inayoleta watu kwa Yesu. Watu wanafika kuamini Kristo
It's the gospel that draws people to Jesus.
kupitia ushuhuda wa mtu.
People believe in Christ through testimonies.
Haleluya. Maana yale matendo makubwa ambayo Mungu anayatenda na wewe,
For the good things that God has done through you.
hakukutendea wewe kwa sababu ya faida yako peke yako.
He didn't just do it for your own benefit,
Anaitenda ile matendo kwa sababu uwe msaada kwa wengine,
but he did those things so they can be helpful to others.
ili wafikie kumwamini Kristo na wakuje kwa Yesu.
So others can believe in Christ and come to him.
Ina maana ni injili tosha inayoleta watu kwa Yesu, inayofanya watu wamwamini Kristo.
It means it's a good gospel that draws people to Christ, that causes others to believe in him.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Hiyo ni ya tatu.
That's the third.
Nitakuuliza kama utashika hivi vyote, nitakuuliza.
I will ask you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida yake ya nne.
The fourth benefit.
Faida yake ya nne
The fourth benefit.
inasema kwamba Kupitia ushuhuda Mungu anakwenda kutenda miujiza.
It says Through testimony, God does miracles.
Haleluya.
Amen.
Kupitia ushuhuda Mungu anakwenda kutenda miujiza.
Through testimony, God works miracles.
Wakati mtu anasimama na kusema ushuhuda,
When one stands and proclaims a testimony,
Mungu anakwenda kuachilia ile neema kwa yule atakayosikia,
God releases his grace for those who will hear the testimony,
hata kama alikuwa na shida ama mgonjwa, akiwa na imani anakwenda kutendewa miujiza, anakwenda kupona kama ni mgonjwa, anakwenda kufunguliwa katika vifungo kupitia ushuhuda ya yule aliyeshuhudia.
despite whether they were sick or had a problem. If they have faith, they will receive a miracle. They will be healed if they were sick. They will be delivered from captivity through the testimony of one who testifies.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasemaka hivi, sitakufa bado niko mtoto,
I always say, I will not die young.
nitakamata mti.
I would have a
Amena. Kwa sababu ninamcha Mungu.
staff to help me, for I follow God.
Haleluya.
Amen.
Ninakumbuka, hii ni ushuhuda wangu mkubwa.
I remember, this is my big testimony.
Ninakumbuka wakati ya kuanza 219,
I recall in 2019, around 2018 to 19, I was very sick and secret.
218 19, nilikuwa mgonjwa kisiri kabisa. Hakuna mtu alijua kama niko mgonjwa.
And no one knew that I was sick at the time.
Tumbo yangu ilikuwa inafura.
My stomach was having troubles.
Nikiwa ninatembea nasikia kama ninabeba mtoto,
When I was walking, I felt as if I was carrying a child.
lakini hakuwa mtoto.
However, it was not a child.
Ilikuwa tu ninasema ni jaribu.
But it was just a test, I would say.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Nikafika miaka 2 na kile kitu ndani ya tumbo.
2 years passed, I had that thing in my stomach.
Siwezi usiku nikilalia hii ngambo nasikia kuchoka, kuumia.
And when I slept on the side, I felt great pain.
Nikilalia tumbo siwezi nikaweza.
When I slept on my stomach, it was hard.
Hata nikaenda shule kulikuwa mastairs siwezi nikapanda vizuri.
Even as I was going on the stairs at school, it was difficult.
Lakini nikifika kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai na ubiri neno la Mungu na watu wanakokoka,
But when I came to the altar of the Most High God, I would preach the gospel and people will hear.
mimi bado ninakuwa na mwiba inanisumbua.
And yet I had a thorn that was troubling me.
Wakati ule nikaenda hospitali.
And that time I went to the hospital.
Ilikuwa ni 2020 wakati ya corona.
It was in 2020 around COVID.
Siwezi nikasahau hiyo ushuhuda maishani mwangu.
I won't forget this testimony in my life.
Waganga wananipima wananiambia sema hiki kitu hatujue kama ni kitu cha aina gani.
The doctors tested me and they said, we don't know what the trouble is.
Bwana Yesu atusaidie. Mimi nakwambia nilitoka mbali na Mungu.
I tell you, I have come far with God.
Nimetoka mbali na Jehova.
I have come far with Jehovah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ushuhuda huu unakwenda kukutia moyo.
And this testimony may encourage you.
Haidalishi ni kitu gani, Mungu anaweza.
Despite whatever it may be, God is able.
Bwana Yesu asifiwe. Niliingia katika hospitali wakati ya corona.
I went to the hospital during COVID.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Huko ninaambiwa nitaingia katika operation.
There I was told that I will go through an operation.
Ianze masaa 8 ya operation.
It will do about many hours. Amen.
Wakati nilipasuliwa haikuwa mzuri kwangu.
When the surgery occurred, it was not easy for me.
Haleluya.
Amen.
Maana sijui wale watu ambao kwenye Tanganyika wanapasulaka makayabo ile mikeke.
Amen.
Ndio kisi tumbo yangu mimi ilipasuliwa.
My womb was cut open
Kuanzia mwanzo wa tumbo mpaka mwisho wa tumbo.
from the start to the end.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Wakatosha kitu kilikuwa ndani ya tumbo, hakikuwa kitu cha kawaida.
And they took something from my womb.
Nikasikia maisha imekwisha.
And I thought my life was over.
Na waganga wakaniambia kwamba hatujue kama utaishi.
And the doctors told me, we don't know if you'll survive.
Daktari akaniambia sina na uhakika kama utaendelea kuishi.
The doctor said, I'm not sure you'll continue to live.
Na kama utaishi, utaishi kwenye unavuta pumuzi kwenye mashine.
And if you will live, you will live on an oxygen machine.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Lakini nikamwambia yuko Mungu aliye hai ambaye ni mtetezi wa wanyonge.
But I told him, I said, there is a God who lives, who is a defender of those who are weak.
Nipitapo kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo ya Mungu na fimbo yake yatanifariji.
When I go through the darkness, I will fear no evil. For his rod and his staff, they comfort me.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Lazima tusimulie matendo makubwa ya Mungu akonafanya katikati yetu.
We must speak of the goodness of God.
Nilipoingia
When I arrived, when the operation was over, they told my husband, come see your wife and go home.
namaliza, wanamwambia mume wangu aseme kwa uone mke wako na uende nyumbani.
Kwa sababu ni wakati mgumu wa corona.
For it was the time of COVID.
Sikuwa na mama, sikuwa na baba, sikuwa na mtu yeyote.
I had no one in the room. I didn't have anyone beside me.
Nilikuwa na Mungu na daktari iko pale, wanesi wako wananiangalia.
But I had the living God and my doctor and the nurses.
Haleluya.
Amen.
Wakati hali yangu ilibadilika, ikabidi waitishe tena emergency, nirudishiwe katika operation again,
As my nature continued to change, they had to put me in an emergency. I was taken back to an operation for them to perform the surgery again.
wanipasule tena safari ya pili, maana waliona damu inamwangika sana ndani ya tumbo, na hapo na mimi najisikia kabisa mimi nakufa, lakini kuna sauti moja nilisikia, usiogope, niko pamoja nawe.
For they saw I was bleeding a lot. And there I felt like it was my last day. However, there was a voice I heard saying, "Fear not, I am with you."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Na wakati ambao walipokuwa wanapanga ile muda,
And when they were making the time, amen,
haleluya, haleluya, wakaenda kuandaa vitu kule, wakaandaa vitu vyote, wakakuja kunivika nguo za kurudia tena kwenye operation.
they prepared their instruments and everything. And they dressed me to go back to the operation room.
Wakati ule muda kidogo wakaenda tena, nikajisikia kuomba.
And they left for a bit. But I felt like praying.
Nilikuwa na mama moja Teresa, nikamwambia nahitaji maombi.
There was one woman with me and I asked her, I need prayers.
Akaambia wachungaji wengine, wakaendelea kuomba.
And she told other pastors and they prayed for me.
Nyuma hapo nikashikwa na usingizi,
And afterwards, I was taken with sleep.
wale waganga wakurudi tena, wakakuwa kama vile wamesaulishwa.
And the doctors didn't return. It was as if they had forgotten.
Ndipo nikamuona malaika physically anatembea kwenye hospitali, anakuja kusimama karibu ya kitanda changu.
That's when I saw an angel physically walking in the hospital, standing near my bed.
Sura yake haiwezi kudescribe, ilikuwa inang'ara kama jua.
And I cannot describe his face. It was shining like the sun.
Haleluya.
Amen.
Nikasikia wamenigusa kwenye tumbo, nikasikia wamenigusa kwenye tumbo.
And I felt someone touch me on my stomach. I felt someone touch me on my stomach.
Haleluya.
Amen.
Nikafungua macho ya nyama, nikaangalia kwenye rumu, sikuona mtu.
And I opened my eyes. And I looked in the room. I did not see anything.
Nikasema ninamuona nani?
And I said, who am I seeing?
Nikafunga macho tena, nikaona tena ile jambo.
I closed my eyes again. And I saw again the angel.
Nyuma nikalala usingizi.
Then I slept.
Mambo ambayo Mungu alinionyesha ilikuwa ni mambo makubwa.
The things that the Lord revealed to me were such great things.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Waganga wanaenda kule wanasaulika kama wana mgonjwa watampeleka kwenye room ya operation again.
When the doctors left and forgot about their patient.
Lakini waliporudia turu ya pili, ilikuwa ni asubuhi sasa.
But when they returned the second time, it was early in the morning.
Asubuhi inakuja saa 4 za asubuhi, na walienda sema wanakuja kunipeleka kwenye operation.
It was in the morning. Early in the morning. And they left saying that they'll take me to the surgery room.
Walipokuwa wananipima, vipimo vinapimwa, wanapima kwenye tumbo, wanapima mahali pote.
When they tested me, they tested my womb. They tested everywhere.
Mganga mmoja akakuja, yule daktari aliyenipasua, yule aliyekuwa karibu yake, akakuja mbio kwenye room yangu, akasema, Riziki, are you praying?
And one doctor came, the one who had done the operation, the one who was near him, he came to me quickly. And he said, Riziki, do you pray?
Do you have a people pray for you?
Do you have people who pray for you?
Mimi nasema yes, I am praying.
And I said, yes, I pray.
Akasema wewe ni nani?
And she said, who are you?
Nikasema I am servant of God.
Amen.
Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
And I said, I am a servant of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Akasema kwamba vipimo vimebadilika, hawezi kurudia kwenye operation tena.
And he said that things have changed. You will not return to the surgery room.
Tunaona damu inakata, tunaona operation inaenda vizuri, na jioni ya leo utatembea.
We have checked your blood, it's good. We have checked the operation went well. And today, this evening, you will start walking.
Nikasema eti nini?
And I said, what?
Asema utatembea leo.
He said, you will start walking today.
Nikasema Mungu ishivyo milele, unabakia Mungu.
And I said, my God lives forever. You remain God.
Akaniambia jambo lingine, akasema njoo maana haina normali tunayoona, kwa sababu hata daktari wako, kumbuka nilipasuliwa na daktari ambao iko na experience ya kupasula watu wa kansa miaka 20.
And he said another thing. He said, that is why it is not normal for even your doctor. Remember, the surgery was performed by a doctor who has cancer
Amen. Iko na experience ya kupasua watu wa kanseri miaka 20.
who has experience with cancer patients for 20 years.
Alikuwa ni daktari mwanamke anaitwa Chapin.
She was a woman.
Haleluya.
Amen.
Hakuwa na tumaini kama ninaweza kupona, lakini alifanya kwa sababu ya imani na kazi na elimu anayo.
And she had no hope that I would be healed. But because of faith and her,
Haleluya. Ule daktari akaniambia seme, tunaona mshangao, hakika Mungu iko kuna wewe.
the doctor told me she was amazed. Truly, God is with you.
Daktari akashuhudia matendo makubwa ya Mungu.
The doctor witnessed the goodness of God.
Haleluya. Ilipofika jioni, nikasikia nguvu ya kusimama.
When the evening came, I felt the power to stand.
Vile masaa iko naenda na Mungu iko nanitia nguvu.
As the time is going, the Lord continued to strengthen me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasikia Tembea.
I felt like walking.
Waganga wakakuya wanishike mikono, wanesi watatu.
And the doctors came to hold my hand.
Nikawaambia mnishike tu mkono nisimame, lakini nitatembea.
And I said, just hold my hand so help me stand.
Wakaniambia you sure?
But I will walk on my own. They said, are you sure?
Nilipata nguvu ambayo sio kwa kawaida.
But I received the strength that was abnormal.
Nikaanza kutembea kwenye room.
I began walking in the room.
Huko waganga wako wananishangilia.
There the doctors were rejoicing.
Ikafika kesho yake nikatoka kwenye hospitali.
And the next day I left the hospital.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilipokwenda kwenye marudilio, nikawauliza, mbona mkuniweka kile kitu cha kupumua?
When I returned, I asked them, how come you didn't give me the oxygen machine?
Mbona mkuniweka mashini kwenye mwili wangu?
You didn't put a machine on me.
Aseme uende na amani, Mungu amekuponya.
And they said, go in peace, the Lord has healed you.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa niko mzima.
And until now I am well.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ushuhuda unakwenda kutia mtu moyo.
Testimony, it encourages people.
Na ndio kwa maana ninakwambia, wakati unaposhuhudia Mungu, unatangaza matendo makubwa ya Mungu.
That is why I tell you that when you testify, you proclaim of the good works of God.
Mungu anaona yale ya kitu ipitie kwako, kwa sababu usaidie wengine ambao watapitika katika shida hizo.
God allows those things to occur through you, so you can help others who will go in that same situation.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haiwezi kuwa shida ya magonjwa tu.
It might not just be sickness.
Inaweza kuwa hata shida ya uchumi.
It can be another problem.
Shida ya uchumi, hata pesa.
It can be even money, financial issues.
Inaweza kuwa shida nyingine tu, familia inakukatala.
It can be the family rejecting you.
Inaweza kuwa hata shida ya ndoa.
It can be marital problems.
Sio kama ulimkosea sana Mungu, lakini Mungu anayapitisha yale yote kwako kwa sababu ushuhudie kwa wengine wapate kutiwa moyo na nguvu ya kuendelea.
Not because you wronged God, but God allows those things to occur so you can be a testimony for others to be strengthened.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana Biblia inasema tumepokea kwa mkono wa Mungu mema na mabaya.
That's what the Bible says. We receive from the hands of God good and bad.
Hallelujah.
Amen.
Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Hallelujah. Huyu Mungu ni mzuri sana.
Our God is good.
Mungu wetu ni mzuri sana.
Our God is good.
Hallelujah.
Amen.
Faida ya tano, ushuhuda unaongeza nguvu kwa kanisa.
The fifth benefit, it gives strength to the church.
Unaongeza nguvu ndani ya kanisa.
It gives strength to the church.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa linakuwa na ushuhuda la watu ambao wanashuhudia.
The church with testimony, with people who testify, people are strengthened.
Watu wanaongezewa nguvu. Hallelujah.
Amen.
Ushuhuda unaongeza nguvu ya kanisa.
Testimony adds strength to the church.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ya sita, ushuhuda unamfanya mchungaji wa kanisa
And the sixth, testimony, it makes the pastor of the church or the servants of God in the church
ama watumishi wa kanisa, haleluya, kufanya kazi ya Mungu kwa furaha na kutegemea ama kutegemeza waumini wao.
to do the work of God and rejoicing and trusting their members.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda katika Wakristo wanashuhudia,
The testimony among members
kutangaza matendo makubwa ya Mungu
to proclaim of the goodness of God.
inafanya mchungaji anatiwa moyo ya kuendelea na kufundisha kanisa.
It enables the pastor to be strengthened and continue to preach the goodness of God.
Inafanya mchungaji anakuwa na furaha ya kuhubiri neno la Mungu.
It enables the pastor to rejoice over preaching the word of God.
Maana kuna watu walishuhudia matendo makubwa ya Mungu.
For there were people who testified of the goodness of God.
Ndio kwa maana anasema Paulo
That's why Paul says, he tells Timothy, he tells him,
anamwambia Timotheo wa pili aseme usionee haya kutangaza Injili na usione hata haya kutangaza male matendo makubwa ya Mungu.
saying, do not be ashamed of proclaiming the gospel. Don't be ashamed of proclaiming the goodness of God.
Hata ya kwangu mimi mchungaji, usione haya kusimama hapa kusema namshukuru Mungu kwa kupitia Mama Riziki alifanya hivi.
Don't be ashamed to say, I thank God through this person.
Ile inakwenda kutia moyo.
That word encourages.
Namshukuru Mungu kupitia mtumishi fulani alifanya hivi.
I thank God through this servant who did this.
Ile inakwenda kutia moyo.
That encourages others.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda unatia watumishi moyo ya kuendelea kufundisha na kwenda kuwa na furaha na nguvu ya kuendelea kulichunga kanisa la Bwana.
Testimony encourages the people of God to continue to teach and to rejoice over shepherding the church.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikiliza kanisa la Bwana.
Listen, Church of God.
Cha kuzingatia ni hiki.
What to hold on to is this.
Ushuhuda.
Testimony.
Hallelujah. Ushuhuda
Testimony
sio kutoa hasira yako.
is not you venting your anger.
Ushuhuda sio kusimama mbele na kutoa hasira kwa maneno ya hasira.
Testimony is not speaking angry words.
Hiyo sio ushuhuda.
That is not a testimony.
Kama kuna mtu anayeumiza mtu mwingine, mtu anaenda kuona ule mtu wanatengeneza wanaisha.
If there is someone who hurt you, you go to that person and you reconcile.
Ile ndiyo wana wa Mungu, kanuni ya wana wa Mungu.
That is the thing that children of God should follow.
Hallelujah. Haleluya.
Amen.
Ushuhuda sio sema nitafika hapa mbele ndio utaenda kusema maneno ya kuvunja ama ya watu ya nini.
Testimony is not I will come forward and say things to break people.
No, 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 no. Ushuhuda ni kutangaza matendo makubwa ya Mungu.
But testimony is proclaiming the good things of God, what He has done for you.
Anayekutendea weye. Amena.
Amen.
Ili watu wapate kutiwa moyo, ili watu wapate kushuhudia makubwa ya Mungu, waendelee katika imani, wafurahie kuja kanisani, wafurahie Mungu aliyewaumba, wafurahie Yesu Kristo aliyewaokoa.
So people can be encouraged. So people can testify of the goodness of God, to continue in their faith, to rejoice over coming to church, to rejoice over the God who created them, to rejoice over Jesus who saved them.
Ndiyo kazi ya ushuhuda.
That is the works of a testimony.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kama tutaishi kwa pasi moja,
It's not that we'll all live together.
hatutaumana.
Amen.
Ile ni kitu cha kawaida, ile ni kitu cha kawaida.
Amen.
Amena.
Amen.
Mnaweza kushituka hata hivi vitu viko fasi moja, vinaweza kubomoka hapa vyo peke tu, Amena.
You might be amazed just as these things are together. They can be broken by themselves.
Kwa sababu biko fasi moja.
For they're together.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Wote kuko watu, lazima kuna kuya mitazamo ya kuachana.
Everywhere there's people, there must be different perspectives.
Ile ni kitu, ni nature ya watu, ni kitu cha kawaida.
That is the nature of people.
Hawezi kukwepa, hawezi kukwepa kusemwa, hawezi kukwepa kuangaliwa kijicho, hawezi kukwepa kuangaliwa macho ingine, hawezi kukwepa kushimangwa.
You cannot run from that. You cannot run from gossip. You cannot run from being looked at a certain way. You cannot run from being looked at differently. You cannot run from being gossiped.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini unataka kukifanya kukigangania ni kutangaza ule mwana iko ndani yako kupitia ushuhuda wa upendo.
But you will hold what you will hold on to is proclaiming the Son that lives in you through the testimony of love,
Haleluya! Kupitia ushuhuda wa kuleta wengine kwa Yesu.
through the testimony of bringing people to Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Maana tunamponda shetani kwa kutenda mema.
For we crush the devil through our good deeds.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Ushuhuda, zingatia hiki kitu kabisa.
Testimony
Ushuhuda sio kuja kusema maneno ya watu.
Is not speaking about other people's troubles.
Amina.
Amen.
Wakati unashuhudia ama kuhubiri, nayo ni ushuhuda.
When you testify or you preach as a testimony, you don't need to speak other people's problems or the names of others in bad ways.
Hauhitaji kuongea maneno ya watu ama majina ya watu kwa vibaya. Huo sio ushuhuda, inakuwa ni hasira unaanza kuzitimiza.
That is not a testimony, but it is venting of anger.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu huko Tanzania, nafikiri mko nafuatilia mitandao, ni mama.
I remember servant of God back in Tanzania, as you follow, a woman, there's a time
Kuna wakati kuna mtumishi alisimama madhabahuni akaanza kumshafula, akaanza kuchafula, aseme eti iko nahubiri Injili.
that a servant of God began speaking bad about them.
Kwa sasa hivi yule mtu anaenda, iko naenda mahakamani.
But now that person today it has trouble.
Unaona kitu kama kile. Bwana Yesu atusaidie.
Something like that. Amen.
Ushuhuda unakuja kutia moyo.
A testimony comes to build.
Hata mtu alikuwa tayari amekwisha kufa kiroho, kupitia ushuhuda wako utakwenda kumsimamisha tena, utakwenda kumsimamisha tena.
Even when someone had died spiritually, through your testimony, you will help them stand again. You will help them stand again.
Anayejua neno na kauli ya mtu ni Mungu.
One who knows the heart of a man is God.
Jamani, mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Ushuhuda sio kuja kusimama hapa kwanza kuja kuhukumu watu.
Testifying is not standing here to judge people.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie, maana mhukumu ni Mungu peke yake, ndio ana uwezo wa kuhukumu mwanadamu.
God help us. For the one who judges the Lord, he has the power to judge men.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ushuhuda, ushuhuda unaleta watu kufurahia wokovu.
Testimony. Testimony brings people through to rejoice over the gospel.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Amen.
Amen.
Conclusion.
Our conclusion.
Kanisa,
Church.
ushuhuda.
Testimony.
Conclusion yangu katika ile somo ambayo
My conclusion is in that same teaching
mtumishi wa Mungu alihubiri last week,
that the servants of God touched on last week in Acts chapter 2,
Matendo ya Mitume 2 42 47.
42 to 47.
Amen.
Amen.
Hapo ndio kwenye kuwa conclusion yetu.
That is where our conclusion is.
Amen.
Amen.
Watu walidumu kwa furaha, kwa amani, kwa ushirika.
People were together in fellowship.
Wakagawa mkate kwa pamoja.
They broke bread together.
Wakafurahia ushuhuda kwa sababu walikuwa na mwana wana ushuhuda.
And they rejoiced over the testimony. For they had the Son and they had the testimony.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Walikuwa tayari wamekwisha kupokea nguvu.
They had received the power.
Walikuwa tayari wanapokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
They had received the filling of the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Wakadumu kwa upendo.
And they remained together in love.
Wakadumu katika maombi.
They remained in prayers.
Wakadumu kwa ushirika, kumega mkate, kwa sababu walikuwa na ushuhuda ndani yao.
And they remained in the breaking of bread. Because they had a testimony in them.
Kristo ye mwenyewe alikuwa ndani yao.
Christ himself was in them.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie kanisa la kuomba.
God help us.
Bwana atusaidie kanisa la kuomba.
The Lord help us.
Mungu awabariki sana jamani.
May God bless you.
Pigie Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Sikiliza kanisa. Kanisa
The church
lina nguvu.
has strength.
Lina nguvu sana wakati watu wanatambua mema ya Mungu
Has strength. When people know the goodness of God,
ambao Mungu anawatendea
what God does for them,
na wanaotendewa na wandugu wengine.
and the things that others do in their lives.
Kanisa lile linakuwa na nguvu
The church is strengthened and empowered,
kwa sababu linashuhudia matendo makubwa ya Mungu.
for they testify of the good things of God.
Linatambua kushukuru Mungu.
They know to thank God.
Amen.
Amen.
Maana tulisema karakteri ya ushuhuda ni kushukuru kwamo,
For we said the characteristic of a testimony, there's thanksgiving, praising God, thanking Him.
kumsifu Mungu, kumtukuza. Amena. Amena.
Amen.
Wakati kanisa linajua kutambua matendo makubwa ya Mungu,
When the church knows to recognize the goodness of God,
linatambua kwamba kama si Mungu kabisa ningefanya nini?
they know that if it wasn't for God, what would I do?
Kama sio mkono wa Mungu ningeenda wapi?
If it wasn't for the hand of God, where would I be?
Kama sio huruma ya Mungu singekuwa hivi nilivyo.
If it wasn't for the mercy of God, I wouldn't be the way I am.
Ndio kwa maana unaona wengine hata wanaanza kulia ndani ya kanisa.
That is why others weep even in the church.
Wakati wako na abudu Mungu, wanakumbuka ushuhuda ambao Mungu, mahali Mungu amewatoa.
When they worship God, they remember where the Lord brought them from.
Hallelujah. Na hapo Mungu anakwenda kuliongeza lile kanisa.
And they are God. He continues to add the number of the church.
Anakwenda kuliongeza lile kanisa.
He adds on to the church.
Na kanisa linakwenda kufura na miujiza.
And the church is filled with miracles.
Na watu wanakwenda kuongezeka siku kwa siku, wanapokea maisha yao kwa Yesu.
And the number of the members and people who give their life to Christ increase.
Kwa sababu ndani ya kanisa lile muna watu wa shuhuda ambao wanamshuhudia Kristo huko nje, wanamshuhudia Yesu katika madhabahu ya Mungu, wanaleta shukurani zao na maneno yao mazuri, wanambariki Mungu, wanasema kama sio huruma ya Mungu singekuwa hivi nilivyokuwa.
For in the church there are people with testimonies that testify of God outside, and they testify of the Lord even in the altar. They bring their thanksgiving and their good words, and they bless God, saying, if it's not for the grace of God, I wouldn't be the way I am.
Tulisikia mtumishi wa Mungu Majo Ligita alisema hapa, aseme namshukuru Mungu kabisa, nafikisha 15 years mundoa.
We heard the servants of God say that I thank God for I've been in marriage 15 years.
Sio jambo rahisi, ni nguvu ya Mungu.
It's not easy, but it's by the power of God.
Hallelujah.
Amen.
Kwanza mumpigie makofi tena, maana alitambua leo tutafundisha siku ya ushuhuda.
Let's clap for her. For she recognized that today we'll speak about testimony.
Roho wa Mungu alimpatia revelation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kwa mkono wa Mungu tu.
It is by the hand of God.
Kanisa Mungu analiongeza. Mungu analijaza.
God strengthens the church.
Mungu anakwenda kulibariki kwa sababu wale watu wanashuhudia kwa moyo mmoja, kwa upendo wa kumpenda Mungu na kupenda jirani zao.
God blesses the church. Because people testify in love, in loving God, and in loving their neighbors.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ndivyo ilikuwa kazi ya mitume na ndiyo ilikuwa ya mafundisho yao.
That is how the works of the disciples were. And that was their teachings.
Bwana Yesu atusaidie kutangaza ushuhuda wa Yesu Kristo.
May God help us. Proclaiming of the testimony of Jesus.
Ombi langu kwa Mungu kanisa, Mungu atengeneze ushuhuda wako katika miezi sita.
And my prayer for the church is for God to fix your testimony in these upcoming days.
Hii miezi sita inayobakia, yamkini hii miezi sita iliachika, ya hii tano inaishika.
These last 6 months, despite these months that passed, amen.
Haleluya. Kuna mambo ambayo ushuhuda wako kuwa mzuri.
There are things that your testimony was not good.
Kuna mambo ambayo shetani aliharibu ushuhuda wako.
There are things that destroyed your testimony.
Kuna wakati shetani alikuharibia hata jina.
There are times even the devil,
Lakini kuna yeye ambaye Mnazareti anatengeneza na kupatiana jina nzuri.
but there is the God of Nazareth who gives one a new identity.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ombi langu kwa Mungu kanisa, Mungu akutengenezee ushuhuda leo.
My prayer is for God to fix you a testimony.
Haleluya.
Ombi langu kwa Mungu, Mungu afanye njia akupe ushuhuda.
My prayer is for God to make a way and give you a testimony.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Mimi ninamwakilisha Roho Mtakatifu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninapokuwa ninaongea, pokea neno ambalo utasikia.
When I speak, receive the word that comes.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakwambia ombi langu kwa Mungu, ninasema na Baba akutengenezee ushuhuda, bado unabakia unaniangalia.
And my prayer to God as I speak to the Father is for him to fix the testimony and yet you stay looking at me.
Na una jambo ambayo Mungu anataka akutengenezee.
But there is a word that God wants to do in your life.
Basi pokea ushuhuda katika mwaka huu.
Receive that testimony in this year.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive it in Jesus' name.
Pokea ushuhuda njema kwa jina la Yesu.
Receive a good testimony in Jesus' name.
Mungu akutengenezee njia kwenye hakuna njia, Mungu akutengenezee.
May God fix you a way where there is no way.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Mungu akwende kupigana na watesi wako katika mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo.
May God fight with your enemies in this year. In Jesus' name.
Maana hii miezi 6 inabakia iwe miezi mzuri ya ushuhuda kwako.
For these months that are left, may it be a month of testimony.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea.
Receive in Jesus' name.
Mungu akutoe mahali ulipo na kupeleka mahali pengine, atengeneze ushuhuda wako wa familia kwa jina la Yesu wa Nazareti.
May God take you from your place to a different place and fix your testimony in your house. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu pokea ushuhuda, pokea ushuhuda, pokea ushuhuda, pokea ushuhuda.
In Jesus' name, receive a testimony. Receive a testimony. Receive your testimony. Receive your testimony.
Haijalishi hakuna njia, lakini leo Bwana amefungua njia.
Despite where there is no way, today we make a way.
Haijalishi hakuna nguvu, lakini leo Bwana ameachilia hiyo nguvu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Despite there was no power, today God releases the power. In Jesus' name of Nazareth.
Riparabashatarabosheka.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alivyotengeneza ushuhuda
The one who fixes a testimony for Shadrach, Meshach, and Abednego.
kwa Shadraka, Meshaki, Abednego, watu walikwenda kumjua Mungu.
People knew God.
Anatengeneza ushuhuda wako leo, pokea kwa jina la Yesu.
He prepares your testimony today. Receive in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Alivyotengeneza ushuhuda kwa kiwete alipokuwa kwenye njia miaka yote hatoki, lakini alipokutana na Petro, haleluya, Mungu akatengeneza historia ya maisha yake.
He who fixed the testimony for the lamb who couldn't walk, for all the years he couldn't leave, but when he met Peter, amen, Jesus changed the story of his life.
Na wewe pokea, historia yako imekwenda kubadilika leo katika miezi 6 hii, na utakuja kumshuhudia Kristo kwa jina la Yesu Kristo.
So receive. The story of your life has been changed in this past month, and you will testify of God in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Rama shatarabosheka.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Alivyomkumbuka Ana katika utasa wake, alivyomkumbuka Ana kwa matusi ya Penina, leo ametengeneza ushuhuda wako.
He who remembered Anna in her barrenness. He who remembered Anna from the gossips of Penina. But today he fixes your testimony.
Ametengeneza ushuhuda wako.
He fixes your testimony.
Ametengeneza ushuhuda wako katika jina la Yesu Kristo.
He fixes your testimony. In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipokumbuka wale wavuvi walikuwa wamefua kwanza usiku kucha, hawapati chochote.
He who remembered those people, the fishermen who were looking for fish and not receiving.
Ushuhuda wao ulikuwa unaharibika, maana walifanya kazi kwa bidii lakini hawakupata chochote.
Their testimony was broken, for they worked diligently, and yet they didn't receive a harvest.
Huyu Mungu aliyekutana na wale wavuvi leo yuko nasema katika kanisa la kuomba, anakwenda kukutengenezea na wewe unakwenda kupokea ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo.
But the God who met those fishermen, today he speaks to the church of Kuomba, and he fixes you a testimony. Receive it in Jesus' name.
Ulifanya kazi,
You worked,
sio kama kufanya sana,
not because you weren't diligent,
lakini haupati kitu.
but there was no harvest.
Pokea ushuhuda leo katika miezi 6.
Receive a testimony in Jesus' name.
Watu walikudharau na wakuacha.
People despised you and left you.
Pokea ushuhuda katika jina la Yesu.
Receive a testimony in Jesus' name.
Mungu akuendelee kukuletea watu wazuri karibu yako
May God continue to bring people, good people near you.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hata kama ni mume alikuacha ama mke alikuacha, Mungu akupatie mume mwema, Mungu akupatie mke mwema katika jina la Yesu wa Nazareti.
Even if a husband or wife left, may God give you a good husband and a good wife. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
In Jesus' name.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana atengeneze ushuhuda wako.
May God prepare your testimony.
Simama mahali ulipo.
Stand on your feet.
Simama mahali ulipo.
Stand on your feet.
Ombi langu kwa Mungu, Mungu afungue njia na milango ya ili upate kutangaza ushuhuda, utangaze matendo makubwa ya Mungu.
My prayer to God, for God to make ways so you can proclaim. You can proclaim of the goodness of God.
Ametengeneza ushuhuda wako leo.
He prepares your testimony today.
Ametengeneza ushuhuda wako leo.
He prepares your testimony today.
Ametengeneza ushuhuda wako leo.
He prepares your testimony today.
Ni nani atakuwa wa kwanza kumpokea Yesu?
Who will be the first to receive Jesus?
Kuwa karibu ya Yesu.
To be near him.
Tutakwenda kuomba, inua mikono yako.
We will pray and lift up your hand.
Ukijisikia kuja, kuja hapa mbele tuombe.
If you feel like coming forth, come forth.
Kuna wengi maushuhuda zao unaharibika.
There are people whose testimonies has been destroyed.
Mimi nakwambia kuna watu wengi ushuhuda zao zimeharibika.
There are people whose testimonies have changed.
Na baadhi ya wengi wako katikati hata yenu.
And among them they are with us.
Na wengine hata wanatufuatilia.
And others are here.
Lakini Mungu mtengenezaji wa ushuhuda iko mahali hapa.
But the God who fixes testimony, He is here.
Yeye anakuja kukusaidia na kukufariji.
He comes to help you and to encourage you.
Njoo kwa Yesu tuombe katika jina la Yesu.
Come to Jesus, let's pray. In Jesus' name.
Baba, asante kwa kuwa uko mwaminifu.
Father, we thank you for your faithfulness.
Ninakushukuru kwa wapendwa wako wote.
We thank you, Jesus.
Asante kwa neno lako la ushuhuda
Thank you for your word.
ambayo we Mungu uko mwaminifu. Neno lako linatuambia kwamba aliye na mwana na ushuhuda. Na leo tunakwenda kufundisha kanuni za ushuhuda na faida zake zote. Mungu, walio wako wako hapa. Ninaomba Bwana uendelee kuwatia nguvu na kuwasaidia ili maisha yao yawe ya ushuhuda na siku moja wapate kukuona wewe. Mungu wangu, asante kwa sababu neno hili ni wewe Mungu lilikusudia na mapenzi yako yafanyike Baba. Ukaoteshe neno hili kwenye mioyo. Roho Mtakatifu kamwangilie maji lipate kukua na lipate kuzaa matunda kwa yeyote anayelisikia na kwa yeyote atakayelisikia. Ninawabariki wote. Mungu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Na pale ambapo Mungu shuhuda uliharibika, ninaomba msamaha kwa ajili yao. Ukawasamee, ukawapatie mioyo mepesi ya kusamehe, ukiwapatia mioyo mepesi ya kutulia, ukiwapatia mioyo mepesi Bwana ya kunyenyekea mbele zako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu usiyebadilika.
Amen.
Tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, hii ni wakati mzuri.
Beloved, this is a good time.
Watumishi wa Mungu watapanda huku mbele na kwenda kuambia Mungu ni mwaminifu na ushuhuda wako Mungu amekwenda kuutegemeza.
The servants of God will come forth and you'll tell God He's faithful and God is fixing your testimony.
Haleluya.
Amen.
Leo tuko na meza ya Bwana, na hii meza ya Bwana utakayoitumia, ushuhuda wako lazima ubadilike.
Today we have the Holy Communion. And this Holy Communion, when you take it, your testimony must change.
Utumie kwa imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima Mungu atengeneze ushuhuda wako.
God will prepare your testimony.
Haleluya.
Amen.
Lazima Mungu atengeneze ushuhuda wako.
God will prepare your testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.